Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidun alkiram, watazamaji popote pale ambapo munatufuatilia. Walillahi alhamdu, leo tumepata wasaa au fursa ya kutembelea hapa katika kituo cha Sheikh Othman Michael, na bila shaka mimi nataka tujifunze mawili matatu ama tufahamu mawili matatu kutokana na kile ambacho yeye amekuwa akikifanya, lakini kadhalika vile vile yawezekana pia tukafahamu kadha wa kadha kutoka kwake. Langu jina naitwa Ridhwani Sharif, ndiye ambaye nitakuwa na kuongozea kipindi hiki, lakini moja kwa moja nikiwa naye Sheikh Othman Michael. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Mambo yanakwendaje?
Mambo kama kawa.
Kama kawa, alhamdulillah. Naam, Sheikh Othman, kwanza kabisa tungependa kufahamu bila shaka kama yalivyo mafundisho ya dini, kila kitu kinakuwa na jina lake.
Naam. Mkweli.
Mtoto anakuwa na jina, kituo chetu kinaitwaje?
Kituo chetu kinaitwa Sunnati Saidaliyatur Rahman.
Sunnatu
Saidaliyatur Rahman.
Maana yake nini Sheikh?
Pharmacy.
Pharmacy ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Naam, labda tuanzie katika namna ya ufanyaji wako wa kazi katika kituo hiki ambacho bila shaka kwa mujibu wa jina na vile ambavyo tunamfahamu Sheikh Othman, bila shaka kimenasibiana.
Kweli.
Kituo chetu kinafunguliwa wakati gani hasa, siku gani na gani ambazo zinakuwa kituo kinakuwa kipo wazi? Au labda kabla hatujaanza hapo, kituo chako Sheikh Othman kinatoa huduma gani hasa, ama kwa watu wa maradhi ya aina gani na gani ambao wanaweza kupata matibabu hapa?
Kituo chetu kinatoa huduma za kidini. Kinatoa huduma za kidini, na kama unavyojua dini haina uthla, haina likizo, haina masaa. Dini ni 24 hours. Ni masaa 24, ni siku zote. Kituo chetu huduma za dini zinazotolewa, huduma ya mwanzo ni masala ya counseling, ushauri, lakini kubwa zaidi kuna mengi ndani yake. Kuna darsa zinazoendelea hapa wakati wa magharibi na wakati wa isha, na kila baada ya sala tuna taalim alfadhail wal masail ndani ya kituo hiki. Lakini pia ni kituo kinachoendesha huduma ya matibabu kwa maradhi yote, maradhi ya giza mpaka maradhi ya kifamasia, haya yanayotibiwa kwenye hospitali za kizungu. Na kama unavyojua maradhi hayana muda. Kwa hiyo kituo chetu hiki siku zote za Mwenyezi Mungu, Jumatatu mpaka Jumapili, kinafanya shughuli hizi, isipokuwa muda. Isipokuwa muda ni kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 2 kamili usiku. Sisi waendeshaji wa kituo hiki tuko wengi, kwa hiyo tumejiwekea shifti. Kuna watakaoingia asubuhi, watakaoingia mchana, ili tuweze kuendesha jambo hili. Kwa hiyo hapa kwetu hakuna Ijumaa, hakuna Jumamosi, hakuna Jumapili, hata zile siku za ibada na sisi tunaendeleza, kwa sababu kituo chetu kama nilivyosema kinafanya huduma za kidini, kwa sababu tiba pia tunatibu kwa njia za kidini, dini ya Kiislamu. Kwa hiyo siku zote tiba zetu zinaandamana na Qur'ani. Bali Qur'ani kila siku mtu atakiwa atibiwe na Qur'ani kila siku, atakiwa mtu pia mwenye kusoma Qur'ani afanye kila siku. Lakini pia hapa kuna ibada au huduma ya maombi, nazo ni sala za usiku, na bila shaka jambo la kuamka usiku itakiwa liwe la kila siku. Kwa hiyo pia kila siku sisi tunaendelea, isipokuwa kwa ibada za usiku. Kwa watu wa mbali ambao wanahitaji kujoin katika ibada hizo, tumewekea wao siku maalum, siku mbili tu katika wiki, usiku wa Jumatano, usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi, siku wa Jumapili kuamkia Jumatatu. Na hizo siku tatu katika wiki tunafanya pia ibada ya vichinjo, mbuzi, kondoo, ng'ombe. Kila Alhamisi tunachinja kwa uwezo wa Allah. Na mwenye kujoin pamoja na sisi anakaribishwa, lakini kila Jumatatu tunachinja, japo tunaamka na saumu.
Na kila Ijumaa huwa tunachinja kwa sababu tunapenda kukusanyika na wageni wa Mwenyezi Mungu kula chakula cha pamoja. Kwa hiyo kituo chetu kutokamana na shughuli zake kimekosa nafasi ya mapumziko walau ya siku moja. Naam.
Katika kila jambo linakuwa na changamoto bila shaka.
Ni kweli.
Tangu umeanza kufanya kazi hii, changamoto gani hasa ambayo uliwahi kukutana nayo ikakutikisa kwa kiasi?
Allahu Akbar. Sisi ni wanadamu na tunaambiwa ukimtafuta Allah, ukimshika Allah umepata kila kitu. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nasema hakuna changamoto zozote mpaka dakika hii, japo ni muda mrefu sana. Japo ni muda mrefu sana. Changamoto kama changamoto hatujai kuona matukio ya wizi, ya ujambazi. Tunavyo vyombo tunaviacha nje, lakini watu wanaogopa wakiamini ni kwa shekhe. Bali sisi tunaona kila kukicha tunakirimiwa, tunaletewa zawadi, na kila anayefika hapa tayari ashatushiba moyoni, ana mapenzi na sisi. Haiwi huduma kama huduma zile za kidunia, ni huduma ya kiroho. Kwa hiyo kila anayekuja ni mwingi wa kushukuru. Kwa hiyo ingekuwa ni kama mgahawa tunauza vyakula, basi mtu angeamini kwamba amekuja kwa pesa yake, lazima afanywe mfalme. Lakini kila anayekuja hapa anajua yeye ni muhitaji. Kwa hiyo kila anayekuja tayari kuingia kwake hujifanya kwetu sisi ni mwanafunzi wetu, hujifanya kwetu sisi ni mgonjwa wetu. Kwa hiyo kila anayekuja hapa naamini anatoka na faida, ndio maana hakuna changamoto, bali anatoka na kuridhika. Kwa hiyo hatujapata bado na hatutarajii, kwa sababu tuko na Allah. Tuko pamoja na Allah na imani yetu inatuambia ndo manake ndo Allah alivyoahidi. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wale wenye kumcha na wale waliokuwa wema. Sasa ukiwa pamoja na Allah, nani atakayekuletea changamoto? Hakuna habari hizo.
Ni mwaka wangapi sasa hivi Sheikh Othman yupo katika masala haya ya tiba?
Kwa masala ya tiba ni zaidi ya miaka 15. Lakini kwa eneo hili ambapo ni Buguruni, Rozana, Mivinjeni, huu takriban mwaka wa 6 sasa, takriban mpaka sasa.
Mwaka wa sita.
Kama si wa 5 mwishoni, basi tayari wa 6 ushagonga hodi, ushagonga hodi. Naam.
Kila jambo linakuwa na sababu.
Ni kweli.
Sijui kitu gani hasa kilichotokea ama kilimkuta naamini Sheikh Othman kikapelekea yeye kuwa ama kuingia katika fani hii ya matibabu. Anaweza kutuhadithia sijui?
Ni kweli kila kitu kina sababu, lakini kuna vitu vingine huwezi kukurupuka. Wajua hii ni tiba ambayo inahitaji taaluma. Hakuna ile kwamba nilianza kuoteshwa basi na mimi nikajikuta na tibia. Mambo hayo hayapo. Ili jambo lazima ujipange. Na changamoto ilionikuta mimi mpaka kuingia katika jambo hili ni kama ifuatavyo. Niliona tu yale maneno ya Mtume sala sallam akisema elimu ni kipotewa cha muumini, popote atakapokipata basi akibebe kwa thamani yoyote. Shekhe, mimi nimesomea vitu vingi. Nimesomea vitu vingi vingi tu. Na kusomea vitu hivi, mi ni mtu wa kutarazak, kutafuta riziki. Sasa special yangu mi ni driver, special yangu mi ni fundi wa mitambo, wa mashine, wa magari na kadhalika. Na kupitia ufundi huu nilipata kusogezwa eneo la msikiti wa Markaz. Nikawa narekebisha vyombo ambavyo vinaenda sabilillah. Kitendo cha kubakia Markaz na kujoin na kundi na ruti mbalimbali za kwenda sabilillah, nilipoteza customers wengi nje. Kwa hiyo nilikuwa na gereji za mitaani zilikufa. Baada ya kufa nikawa sina wateja, sasa nishapoteza timing. Mwisho wa yote nikaona ninayo bidhaa, wale wale ndugu zangu wa imani ninaojoin nao naweza nkawasaidia bidhaa hiyo. Nikawa katika madarisi na nawafanyia matibabu watoto wanaodondoka na nini. Lakini mbali ya hivyo nafundisha hizi tiba za hijama kwa sababu zamani nilisomea hii tiba. Mwisho naona watu Mungu kawaelekeza kuja kwangu. Na moja Miongoni mwa mashekhe wawili ambao nawaamini ni wahifadhi majina yao. Nilipata ajali mimi na roli. Nilipata ajali na roli. Shekhe mmoja akanambia, shekhe, bado utapata tena na tena ajali. Nikamwambia, kwa nini unanapiza? Akanambia, kwa umri wangu mimi nasema kuna kitu unacho. Jinsi ulivyokuwa shekhe kama wewe mpaka hivi sasa upo magereji, lakini umma unakuhitaji. Angalia sisi hapa markazi tumesoma nje, lakini wake zetu wanaumwa hivi, hatuwezi shughuli ya tiba. Angalia umemponyesha mke wangu, umemponyesha dada yangu, karudi kwa ndoa yake. Angalia watoto wanamaliza masomo kupitia mkono wako. Lakini haya mambo we unayachukulia simple, unataka tu kwenda kwa machuma huko. Allah ataka ukae chini ufundishe, usomeshe. Sasa kipindi kile nilikuwa sichukui hata sadaka yoyote. Tena ukinipa naweza nikakataa. Nikamwambia shekhe, nitakula nini? Yule shekhe asema tuwekee sadaka tutakupa. Nafikiri jambo lilianzia hapo. Baadaye kulianza kweli Waislamu kwa sababu wananifahamu harakati zangu, waliniamini. Sababu nilikuwa muaminiwa mpaka hapo. Na waliniamini kwamba nilikuwa natoa ilmu ya tiba kabla ya tiba. Basi ndo ikaanzia kufunguka. Mwisho nikaona ni jambo kweli limeweka chini, na baadaye nikaona kweli ni haja kulifanya jambo hili mpaka sasa. Lakini changamoto kubwa kwamba mpaka imesababisha mimi kuingia kwa tiba ni kawaida ya maisha yangu. Kuna kipindi mimi napiga ufundi, wateja wangu walivyokata, nikawa na elimu nyingine, nikaanza kuwadarishia watu ile elimu. Nayo baadaye ilivyokata nikaingia kwenye elimu nyingine. Nayo ilivyokata nikajikuta nimeingia kwenye elimu ya tiba. Na hata hii ikikata basi nitaingia kwenye fani nyingine ambayo nimesomea.
Mashaallah.
Naam.
Wakati muda unatutupa mkono, lakini kumekuwa na baadhi ya matukio yamekuwa yakitokea hususan katika fani hii ya tiba. Kwa wale watibabu ambao wanafanya kazi hii ya tiba, kutokana na kwamba unadili na viumbe ambao si katika wanadamu wengine na vitu kama hivyo, vitu vingi vinakuwa vinawaandama.
Ni kweli.
Vitu vingi vinakuwa vinawaandama manake, na katika hali moja ama nyingine. Katika upande wako vipi katika hali za kurogwa, kufikiwa na vitu kama hivyo, kufukuzwa ama na mfano wa hivyo?
Idha usnida al-amru ala ghairi ahlihi fantadhiru saa.
Taban. Ya salam.
Jambo likipelekwa kwa asokwa wake, subiri kiama. Haina maana ya kiama, subiri maharibiko. Ili jambo wanachuoni mpaka kulijuzisha, wanajua shari za mashaitani na ameweka miko. Ile miko ukisimama nayo, hivi vitu unadhalilishiwa. Hii tiba ina maajabu makubwa. Itakuwa ni kitu cha kushangaza tabibu wa ruqya raqi arogwe au aingiwe na jini. Sasa unatibu nini? We mwenyewe mgonjwa tayari. Tualiju nnas, unawatibia watu lakini we mwenyewe unaumwa. Kwa hiyo tiba hii ya ruqya hakuna moja kwa moja alokingwa na masi, lakini ina taratibu zake. Zile taratibu ukiziendea vizuri, hizi changamoto hakuna kabisa. Ama ukimsikia mtu kafanya tiba na baada ya kufanya tiba naye karogwa, kakutwa na kamwingia yeye, huyo alifanya maasi.
au jini katoka kwake,
Yale maasi yasofaa kabisa kwa tabibu. Zinaa, kuacha kusali, kuchanganya shirki. Lakini ukiwa mtu wa sunna, unafuata Qur'ani na sunna, majini wote wanakujua na wachawi wote. Sisi wakati tunakwenda sabilillah, hatukuwa madaktari, lakini zile dua za kujikinga muawidhatain, sura mbili tu zile, wanga wanashindwa kutujaribu, nao hutuita sisi pengine ni wanga zaidi kuliko wao. Vipi tabibu? Bila shaka tabibu ana silaha nyingi za kujikinga. Lazima ukinge eneo lako, lazima ujikinge wewe mwenyewe. Kwa kweli kubabaishwa hakuna kitu kama hichi. Hakuna kitu kama hicho. Unaweza ukaona kama dalili, lakini hazikuwezi. Isipokuwa changamoto inayotokea ule mwanzo tunaanza kazi, ni ile hofu. Ile hofu ya kibinadamu kwamba siingiwi na mimi, ni ile hofu, lakini huingiwi. Baadaye unakuja kuzoea, majini ni kitu cha kawaida. Haya, majini ni kitu cha kawaida. Nilieleza changamoto moja nilivyokuwa Mombasa, kama walitaka kujaribu, ni yale mauzauza.
Ni yale mauzauza na kujisahau kidogo kunaweza kukatokea, kwa sababu ukifanya kazi ya rukia itakiwa uwe mcha Mungu wa hali ya juu muda wote, usijisahau na adhkar. Binadamu unaweza ukajikuta umerelax kidogo. Nabii Allah Suleiman ana uradi wake, siku moja relax, anatizama farasi ukampita akawachinjia mbali. Sasa alijisahau mtume wa Allah. Sasa na sisi ndio ukitaka kujisahau kidogo, unataka kwenda na maji, unarudi katika mstari, mambo yanaendelea.
Labda una nasaha yoyote katika namna ya kuiendea tiba, kwa sababu katika mujtamaa huko hali za wagonjwa, mashakili mbalimbali yapo kwa wingi.
Kweli.
Naam.
Kabla ya nasaha, nafikiri niwaeleze programu ya hapa tunachokifanya. Pengine watu wengine wakakopi kupitia hapa, inaweza ikawa nusra na msaada wa Allah. Kitu cha mwanzo, tabibu awe na maktaba, awe na ofisi, na hiyo ofisi shirikisha watu wako wa karibu kama wake zako. Hapa mimi ndo nyumbani nalala hapa, japokuwa niko na miji mingine. Lakini hapa niko na familia, niko na mama pia eneo hili, kiasi ambacho tiba yetu hii wateja wengi ni kina mama. Ni vigumu kupata ufuska kwa sababu watamuogopa mkeo, na wewe itakuwa ni kinga kwako. Tengeneza mazingira. Alafu pia huwezi kufanya kazi kitapeli kama ndo nyumbani kwako unapolala, kwa sababu ukimfanyia mtu dhulma atakufuata nyumbani kwako. Watu wapajua nyumbani kwako. Na ni sunna ya wazee wa zamani au mashekhe wa zamani, tiba mtu hufanya nyumbani kwake, kila kitu anamaliza nyumbani kwake. Sasa hapa tiba si tunavyofanya hapa yahe, mtu akija barabarani pale akipokelewa, akifika hapa anaelezea maradhi yanomsibu, lazima tutizame, tujue kwamba huyu ana masi za shetani au ana hasadi au ana aini, na ziondoshwe. Lakini mbali ya hivyo kuna tiba ya visimamo vya usiku hapa na madarasa yanaendelea kama nilivyokwisha kueleza awali. Lakini hii ni zawia ya kiilmu, hapa watu pia huja kusoma, lakini ni sehemu pia ya counseling mbalimbali hapa na kuendelea. Kwa hiyo nasaha ninayoitoa, tiba hii Mwenyezi Mungu tuletea sisi Waislamu, watu wajue kwanza ni ajira, wahamasike nayo, wasiitupe, ni asilia yao. Lakini pia inatuhifadhi na hali za kimaisha. Hasa wengi pengine dunia hatujasoma, tumesoma dini. Basi kupitia hii dini watu wengi sana wanahitaji dua, na watu wasione kwamba ni jambo la ushamba, kwamba kazi yako dua. Zamani niliona tangazo moja mchezo, lakini mwanamke kataa kusoma, asema kwa kataa kuolewa na ustadhi wa madrasa, ustadhi mpaka akasome dua ndio anipe hela ya kula. Sasa dua hizo zile dua umeitwa ukafanye khitma afu ushafunga, lakini fanya kama ni makusudio. Ukifanya kama ni makusudio, Allah atakuletea watu wa kila sampuli, kila kona. Atakuletea mawaziri, atakuletea maraisi, atakuletea wabunge, atakuletea falme, atakuletea maaskari. Hakuna asopenda dua, na watu shekhe wanahitaji dua, ila watazipata wapi? Wakiona pahala atapata dua safi anakwenda. Si unaniona mimi ni mtu wa dua, lakini nikiona kuna mtu anaomba dua safi, basi na mimi nitamtaka dua.
Sheikh Othman, kabla hatujamaliza, ningependa kufahamu wateja wako hasa ni watu wateja wa namna wa aina gani?
Kwa kweli tulichokifanya sisi tumefanya hii ni sehemu ya kukimbiliwa matatizo yote. Na hapa tuna watu wa sampuli zote.
Sampuli zote.
Sampuli zote. Mpaka dini zote pia, mpaka rika zote, watu hao wote tunao. Kwa hiyo sisi tumeweka ni mlango wa kufikiwa watu kuja kuondosha matatizo yao. Kwa hiyo ni kituo ambacho wale watu ambao wameshindwana katika ndoa zao wakawa na malalamishi yao, basi wanakuja hapa kama baraza dogo la usuluhishi, tunawasuluhisha, wanaondoka wakiwa na furaha zao. Kwa hiyo asuluhu khair, Allah anasema tusuluhishane. Ulimi una sifa ya kusuluhisha. Hilo la kwanza. La pili, pia Watu wenye maradhi. Nikisema maradhi, maradhi ni mengi sana, hadith wala haraj. Na karibia maradhi yote tunadili nayo, kasoro maradhi mamoja tu bado dawa yake hatujapata, sikoseli, na iko njiani kufanyiwa tafiti yake, pungufu wa damu. Lakini maradhi ya saratani watu wanakuja, dawa hizi za mitishamba tunazo nzuri tu. Lakini pia maradhi ya arthritis, mifupa, maradhi ya thyroid, goita, maradhi ya ulcers, madonda ya tumbo, hemorrhoid, bawasiri, maradhi ya fibroid, vimbe za kina mama, vimbe ya kizazi, maradhi ya kensa, shingo ya kizazi, na maradhi ya matumbo, maradhi ya vichwa, mgongo, sawa, mifupa, yote maradhi haya, vidonda, anashiri, mba, tango tango, watu hao tunao na dawa hizo tunazo. Na maradhi yaliyoshtadi zaidi hapa kwetu ni maradhi ya nguvu za giza. Hapa tunazo dawa nzuri sana za hayo maradhi niliyoyataja. Maradhi ya figo, dawa nzuri tunazo. Vidonda vya tumbo zinazijiuza zenyewe. Mambo ya ndani ya kina baba, alhamdulillah. Tunajitahidi kwa kiasi chetu na hatuna dawa moja. Na Allah akipenda pengine atakuja kutuletea dawa ingine. Lakini sasa hao wagonjwa wetu wanaokuja kwa maradhi ya giza ni wengi zaidi kuliko wanaokuja kwa maradhi ya kifamasia.
Kwa maradhi ya kansa, okay.
Kwa sababu ni vigumu mtu atoke pengine Marekani kwenye mahospitali makubwa, sawa, aje kutibiwa hapa. Ni kwamba atamaliza hayo ya kawaida kule kule. Na sisi tuliona tufungue kliniki hii ya maradhi ya masatans kwa sababu hakuna hospitali zake. Kwa hiyo haya ndio maradhi tunayoyatibia sisi kwa sana. Naam.
Mezani kwako naona takriban simu zisizopungua 10 hivi.
Naam.
Unapokeaje simu? Mimi nina mbili tu na wakati mwingine inakuwa tabu kupokea mbili. Hizi zote 10 bila shaka ni za kwako.
Ni kweli. Hizi simu zote hizi namba zake zote ziko hapo. Na Mwenyezi Mungu kanijalia mimi kuzungumza na simu 3 mpaka 4 kwa wakati mmoja.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah.
Simu 3 kwa wakati mmoja.
mpaka 4 Zamani wakati tunafanya kazi ya tarjama, tulipata uzoefu kutarjama Kiarabu. Akisimama yule Mwarabu akianza kuzungumza ile ibara, yani kabla hujamaliza kwa kuizoea kazi ya dawa, unajua huyu tu anamzungumza Nabii Musa na ataishia hapa.
Allahu Akbar.
Sasa hata neno likikupita upitwi. Ni kwamba unaanza mwanzo mpaka mwisho. Mwingine anasema umewezaje? Ambia kuna sehemu tayari tunashajua atapita. Sasa na hizi shughuli zetu hizi za tiba hizi, kwa sababu daktari anakuwa anajua. Utamkuta mtu akiongea mawili tu, ishe naona kifua kinawaka moto, nikibonyeza kinauma. Pale pale unamkatiza tu, sina mgongo pia unauma, alafu choo kigo, vidonda vya tumbo inshallah, sawa Sawa, ukiwa tayari tu wasiliana, nitakupatia dawa yako. Ndio hivyo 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 basi khalas. Ye hawezi kueleza yote, we tayari ushajua na ushamsaidia kuyataja. Lakini wakati huo huo mwingine ataeleza, shekhe, sijui nina jambo gani, najisikia hasira nikitoka nyumbani nikimwona mke wangu na hivi. Wewe unamsaidia tu, si pia unaota ndoto za mapenzi. Shekhe, hayo ni majini, mshamaliza ukurasa. Kwa hiyo huyu akiongea hivi na huyu anaongea fibroid, unapata kuelewa. Sasa lakini wakati huo huo mwingine atakuwa anakuongelesha, shekhe, hapa Mombasa ni wapi? Umeona? Kwa hiyo wakati huo nitakuwa nazungumza na mimi. Ili la kwanza. La pili, hizi simu kuna kipindi zinatia wazimu, zinaita, na huo muda wake ukifika hapa hatukai. Kita hii naita hii naita hii naita hii, isipokuwa kuna mida yake maalum. Kuna mida mitatu kwa siku ndio hizo simu utafikiri ni kipindi kimepostiwa kwa TV sasa.
Kwamba kinaleta majibu.
Sasa ile mida huwa nakuwa na wasaidizi ile mida. Mfano Ule muda baada ya salatul fajiri mpaka saa 1 pale. Kima cha chini labda simu 300 ndio umepokea.
Kima cha chini.
Kima cha chini pale. Kita hii, kita hii, kita hii mpaka zinakatana zenyewe. Lakini pia na muda wa alasiri ukifika kuelekea 11, nafikiri baadhi ya nchi ndo wameamka kama za nje. Hapo ndo zinaingia sana. Kama hapa tulivyokuwa tumekaa, kuna simu nimeikata lakini ni simu ya Kiamerika. Ehe. Na zile zingine pia vile vile zinakuwa muda mbaya kidogo, ule wakati wa kutaka kulala saa 4 zinaita sana.
Okay.
Na kipindi cha Ijumaa, kwa sababu kuna baadhi ya Ijumaa zinapostiwa katika TV pale pia zinaita sana
wakati wa salatu Ijumaa.
Na kipindi nimefanya kipindi na mtu kama wewe. Kwa hiyo najua ndani ya siku mbili hizi utanitatiza, ukiachia uko fujo itakuwa.
Allahu akbar.
Kwa hiyo huwa naangalia. Ila pia maajabu ya Allah makubwa sana. Allah amependa hichi kipindi wallahi tukifanye. Kwa sababu hizi simu zaita sana.
Kwa hiyo kwa muda huu unamaanisha kwamba tusingetulia kiasi hiki.
Yani tusingetulia hata kidogo. Zingeita sana, lakini naona zimeona kamera wallahi zimetulia. Maajabu makubwa kabisa.
Na Sheikh Othman, umetaja hapo kuhusiana na Mombasa. Nikakumbuka kwamba je, baada ya hapa kuna sehemu nyingine ambapo una kituo kingine?
Kuna baadhi ya nchi tuliwekaga branchi. Uingereza ilikuwepo branchi yetu.
Mpaka sasa
ipo. Ipo mpaka sasa. Lakini Mombasa. Mombasa sehemu inaitwa Guraya. Pia ipo sehemu ambayo wale watu wanaweza akachukua dawa kwa urahisi. Zipo. Lakini sehemu kama Kongo, nchi zile ngumu ngumu usafiri wake shida, basi tuna mawakala huko.
Kuna tofauti kati ya branch na wakala kwa mujibu wa huduma ambazo zinapatikana?
kwa sababu Branch tunaimiliki sisi wenyewe ile.
Okay.
Kwamba waweza kupata visomo.
Okay.
Na si ndo tunajua leo dawa zinaisha, leo zimeongezeka, na zinaweza zikaenda bila amount yoyote, lakini zisiishe na mtu tunaambia nenda kachukue. Lakini mtu akiwa kama wakala wetu, basi aja kuchukua mizigo kwa gharama.
Sheikh Othman, tumalizie.
Naam.
Anayetaka kufika katika zawia yako hii, inapatikana eneo gani hili?
ni kweli,
Manake ili mtazamaji wangu anayetazama aweze kufahamu pia kwa urahisi.
Sisi tunao wageni wetu wanne. Wageni wa mwanzo wanashukia airport. Wakishuka airport tunawapelekea takrima ya usafiri. Sababu sisi magari tunayo ya kuwachukua, kuwaleta mpaka hapa. Wao wakitua wametoka Amerika, wametoka Uingereza, anakuja kumuona shekhe. Mtu hawezi kutoka mbali huko bado tushindwe hata kumfuata. Tutaenda kumpokea. Alafu tutatafuta hoteli ya karibu nzuri. Sisi hapa tulipo tumezungukwa na mahoteli mazuri yenye adab na heshima. Kwa hiyo tutawafikisha hapo. Wageni wa pili wanatokea Zanzibar, Unguja na Pemba. Hao hushukia posta kule. Hawa tunaweza tukawafuata, lakini wakiwa na uwepesi wanachukua chombo pale, kama ni tukutuku au ni taxi au ni Uber, tunawaelekeza mpaka hapa, wanaletwa, tunawapokea. Ama wageni wetu watatu ni wageni wanaotoka mikoani. Wageni wanaotoka mikoani, basi hawa wakishafika stendi tunawaelekeza mpaka hapa. Wakishafika Buguruni popote pale tunawafuata, pamoja na walokuwa ndani ya Dar es Salaam.
Okay.
Ama wageni wetu wanne ni wageni wanaotoka nchi jirani wanaoingia kwa magari. Wanaoingia kutoka Mombasa, kutoka Nairobi, huja kwa Tahmid Bus au kwa Simba Coach au kwa Tawakkal Bus, na hawa huwa wanafikia mjini kule, basi nao tunaambiwa achukue usafiri, lakini akiwa mzito tunamfuata. Basi wakishafika wageni wetu wanafika mpaka hapa Rozana.
Okay.
Wanapiga simu muda wowote ule.
Kuna baadhi ya mwingine ataingia saa 8 za usiku. Mimi nishai kwenda kuwapokea zaidi ya mara moja. Kwa sababu naangalia dereva hakuna, ashaenda kupumzika, hatukutarajia mgeni huyo. Mtu anakuambia saa hizi mimi ndo nashuka Magomeni hapa. Sasa ukimtizama we nani, ambia sisi ni wa mabinti wa kike. Wa umri gani? Miaka 22, 23. Nasema hawa watoto wa kike hao. Utakuja kupatwa na maafa usiku huu japo hatutarajii, basi nawafuata usiku huo. Kwa hiyo wanapofika wageni wetu kutoka Mozambiki, kutoka wapi, tunawafuata mpaka hapa. Na wakishafika hapo stendi, tumeweka watu maalum kwa ajili ya kuwapokea mpaka kuja kukutana Na mimi.
Kufika.
Naam.
Okay. Kwa hiyo hapa panaitwa Buguruni Rozana.
Naam.
Kwa hiyo mtu akifika hapo anaweza akapiga simu na akaweza kuja kufuatwa kwa urahisi kwa yule ambaye atakuwa yupo katika maeneo ya karibu bila shaka.
Naam.
Nikushukuru sana Sheikh Othman kwa muda wako bila shaka, lakini pia naamini tutakuwa tumepata mawili matatu kutoka kwako.
Asante sana. Kweli.
Mtazamaji, nayo pia nikushukuru ambayo tulikuwa pamoja, naamini umeweza kujifunza ama umeweza kufahamu kwa yale maswali ambayo tumekuwa tukikutana nayo katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia YouTube, Facebook pamoja na Instagram, kuhusiana na namna gani naweza kumpata Othman na vitu kama hivyo, maana mara nyingi hata na sisi pia huwa tunasumbuliwa kwa namna moja ama nyingine, nitapajua vipi, nitafikaje na mfano wa hayo yote. Hayo leo nimeweza kumuuliza Sheikh Othman na ameweza kutupatia majibu. Sina la ziada, nikushukuru sana ambayo tulikuwa pamoja. Langu jina naitwa Ridhwani Sharif, kwa niaba ya crew nzima iliyoandaa kipindi hiki, ni kutakia utazamaji mema wa vipindi vyetu vinavyoendelea.